Karibuni tena kwenye channel yetu ya Nyayo Zangu. Leo tumekuja na kitu fulani special. Hili ni somo ambalo tumelifundisha kwenye soko la maarifa au jukwaa letu la mafunzo mtandaoni Learn. Na somo ambalo tutaliangalia leo ni wakati sahihi wa kutafuta mtaji kwenye biashara yako. Kwa hiyo kama hujui nini maana ya Learn, Learn ni jukwaa letu la mafunzo mtandaoni ambalo linamruhusu mtumiaji kuuza na kununua maarifa, na hivyo kwa kuuza maarifa unaweza ukapata kipato endelevu, lakini pia kwa kununua maarifa unaweza ukapata suluhisho la changamoto mbalimbali ambazo unapitia kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako, kama kwenye biashara yako au kwenye uongozi, mahusiano na kadhalika. Hili somo linakawa vitu kadhaa. Kwanza kabisa, hili somo linaangalia umuhimu wa mtaji kwenye biashara yako, lakini pia hili somo linaenda kuangalia wakati sahihi wa kutafuta mtaji kwenye biashara, na mwisho linaenda kuangalia jinsi ya kutambua wakati sahihi wa kutafuta mtaji. Hili somo linaenda kuangalia kwanza kabisa maana ya mtaji. Kwa mara nyingi sisi tunafikiria kwamba mtaji labda ni pesa tu, lakini mtaji ni mali katika mfumo wa fedha au rasilimali za aina mbalimbali inayomilikiwa na mtu binafsi au taasisi ambayo inaweza kutumika kwenye shughuli za kiuwekezaji. Kwa hiyo cha kuzingatia hapo ni kwamba mtaji sio lazima iwe ni pesa tu. Mtaji unaweza ukawa ni vitu vingine. Kwa hiyo mara nyingi tunafikiria kwamba mtaji lazima uwe ni pesa, lakini mtaji unaweza ukaja kwa aina mbalimbali. Mtaji unaweza ukawa ni muda, unaweza ukawa ni taarifa, mtaji unaweza ukawa ni watu na kadhalika. Kwa hiyo kabla haujafanya maamuzi ya kutafuta mtaji kwa ajili ya biashara yako, ni muhimu sana kujua kwa level uliofikia ni mtaji gani ambao utakufaa kwa ajili ya biashara yako. Kwa hiyo unaweza ukafanya kosa la kufikiria kwamba labda wewe mtaji ambao unahitaji ni fedha, lakini kumbe kwa jinsi biashara yako ilivyo, mtaji ambao unahitaji ni taarifa tu, taarifa ambazo zinaweza zikakusaidia biashara yako ikue. Unaweza ukafikiria kwamba mtaji unaohitaji ni taarifa, lakini kumbe mtaji unaohitaji kwa wakati huo kwenye biashara yako kulingana na sehemu ulipo, unaweza kuwa unahitaji kwamba ni mtaji watu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua ni mtaji wa aina gani ambao unahitaji kulingana na level ambayo biashara yako imefikia. Kwa leo tutaishia hapa, lakini nakaribisha sana uende learn.co.tz ambapo utakuta soko letu la mafunzo mtandaoni, ambapo tumeweka hili somo kwa kina zaidi na maelezo ya ndani zaidi kujaribu kukusaidia kuelewa zaidi wakati sahihi wa kutafuta mtaji kwa ajili ya biashara yako. Karibuni sana, hii ni Nyayo Zangu, tuendelee kushirikishana ujuzi na maarifa. Karibuni.